Wapendwa, nimefika mbele yenu kwa ajili ya kuzungumzia masomo yetu kwa siku ya leo. Yatakuwa masomo manne. La kwanza, namna ya kuilinda sarafu yangu. Somo linasema nitailindaje sarafu yangu. Sarafu maana yake ni pesa. Kuilinda sarafu ni kazi, ila kuipata sarafu siyo kazi. Ila kuja kuilinda tu sarafu kwamba uitunze sarafu, hiyo ni kazi. Kwa hiyo somo hili nitailindaje sarafu yangu. La pili, nitaulindaje mtaji wangu ili ukue haraka. Somo la pili hilo, nitaulindaje mtaji wangu ili ukue haraka, ndiyo somo la pili. Somo la tatu, uvumilivu katika kazi. Somo la tatu, uvumilivu katika kazi. Somo la nne, umbea halali na umbea uongo. Somo la nne, umbea halali au umbea ukweli na umbea uongo. Haya ndiyo masomo nitakayoenda kuyatafasiri kwa siku ya leo. Kabla sijaanza kutafasiri masomo haya, nitajitambulisha kwa majina yangu. Nadhani tuna siku nyingi ambazo zimepita hapa katikati, hatujaongea, hatujaelimishana, hatujafundishana, lakini leo nimekuja kwa ajili ya kuzungumzia masomo hayo. Majina yangu naitwa Dotto Numbu Maige. Haya ndiyo majina yangu. Nitaanza moja kwa moja kwenye somo la kwanza. Nadhani kila mmoja tunayo haki ya kuwa na pesa au sarafu yenyewe kwa lugha nyingine, kwa sababu ya kwamba kila mmoja anayo haki ya kumiliki pesa na kila mmoja anayo haki ya kuitafuta pesa. Akifikia umri wa kuitafuta pesa, akifikia umri wa kujua maisha, lazima awe na haki ya kuwa na pesa. Lakini tunapofika sehemu tunashindwa namna ya kuilinda pesa. Hapo ndio tunashindwa kabisa kuwa na maelekezo maalum. Lakini kwa sababu mimi natoa hizi elimu kwa namna ya kuilinda pesa, lazima nitatambulisha, lazima nitaelewesha, lazima nitafafanua namna ya kuilinda pesa. Nitaanza na hili somo la kwanza kama nilivyosema, nitailindaje pesa, sarafu yangu. Nitailindaje sarafu yangu? Sarafu maana yake ni pesa, naweza nikatumia lugha hiyo lakini kila mmoja anaijua sarafu ni pesa. Pesa hii kila mmoja anayo haki ya kuimiliki, lakini inafika sehemu sintofahamu. Unaweza ukaipata pesa yako, unaweza ukapambana ukaipata pesa yako, lakini kabisa isitulie kwenye maisha yako, lakini kabisa isitulie kwenye mipango yako. Hii ndiyo maana yangu halisi ya kuzungumzia hili somo. Matumizi ndiyo yanafanya binadamu atimize malengo yake, lakini ndani ya matumizi haya kuna matumizi rasmi, kuna matumizi siyo rasmi. Unaweza kama wewe una janga kama hili la kuwa unatumia pesa kwa matumizi siyo rasmi au kuvuruga pesa wakati umeihangaikia, umeitoa kwenye hali mbaya, umeitoa sehemu ngumu, umeenda kujenga, umeenda kufanya kazi mbalimbali, umeenda kufanya kazi ofisini wapi, lakini unapofika tu kwenye matumizi yako tayari yanakuwa yananyanyasa nguvu yako au yanakuwa na huruma, yanakuwa hayana huruma na malengo yako. Kwa hiyo unapokuwa na matumizi ya namna hii, lazima ni ngumu kuilinda pesa, hata kama utapata matumizi kiasi gani, lakini baadaye unaweza tu tayari unaingia kwenye formula ya kuitumia vibaya hela yako kwa sababu ya matumizi haya siyo rasmi. Na unapokuwa binadamu, unapokuwa unatafuta pesa kwa namna ya kufanya kwa namna ya kufanya ili upate utimize malengo yako, lazima uwe na akili inayoweza kuchanganua matumizi ulionayo, kwa sababu matumizi haya ndiyo yanawafanya watu washindwe kutimiza malengo yao au kufikia malengo yao kwa wakati, kwa sababu ya matumizi yaliyonayo. Ni matumizi magumu, matumizi makali, yanapishana na malengo yake. Hayo ndiyo malengo yanakuwa hayaendi sawa. Lakini kwa somo hili la nitaifanyeje au nitafanyaje ili niilinde sarafu, kwa sababu ya matumizi haya yanaweza yakachengana na matarajio yako, unatakiwa uchukue hatua ya kufikiria kwamba matumizi nilionayo yako sahihi na malengo yangu, ili upate nafasi ya kutambua kwamba nibadilishe mifumo ya matumizi, niachane na tumizi lipi, kwa sababu unaweza ukawa na matumizi 10, lakini baadhi ya 10 yakawa mengine sio rasmi. Mengine yakawa sio rasmi, yananyanyasa taarifa, yananyanyasa maendeleo yako. Kwa hiyo somo letu la leo linazungumzia habari hii, tufanyeje kuilinda hii sarafu? Kwa sababu kuipata pesa sio kazi, ila kuilinda na kuimiliki ni kazi. Hili ndiyo somo. Kwa hiyo tupange ratiba ya kubadilisha kwenye maisha yetu, tubadilishe matumizi. Matumizi tunayoyafanya, tuangalie yale matumizi ya muhimu, halafu mengine tuyafute, ili tupate kuwa na nafasi ya kuwa na maendeleo na kile tunachokitafuta. Nisikilize vizuri ili upate kuelewa unayenisikiliza na kunitazama. Mtaji wako una uchanja, unauza nyanya, unauza duka, una biashara yako mbalimbali, unauza kila kitu ambacho unakiuza, huo tunaita mtaji. Lakini mtaji wako mwaka wa kwanza, wa pili, mwezi wa kwanza, wa pili, unaona hautoki, haubadiliki, unazunguka hapo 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 hapo, hubadiliki. Hiyo ni namna ya matumizi. Matumizi yako yanakinzana na faida unayoipata. Kwa mfano, unapata faida ya 20,000, lakini matumizi yako kwa siku moja huwaga yanachukua 2,000 au 3,000 au 4,000 au 5,000, matumizi hayo, na kila siku yanachukua. Inaweza ikawa inatoka kwa siku 2,000 au kwa siku 10,000. Tayari hapo kama wewe una faida ya 20,000 ikawa inatoka 10 kwa siku, kila siku, au jioni inatoka 10, asubuhi inatoka 10, jioni 10, au siku moja tu inatoka 10, halafu wewe una mzunguko wa 20,000. Unakuja kuona tayari mtaji wako hapa utakwama sana kuondoka, kwa sababu matumizi yanataka kunyemelea faida, kuimaliza ile faida unayoipata. Kwa hiyo wakati mwingine hapa ukiteleza kidogo tu siku moja au siku moja mauzo yakawa hayaeleweki vizuri, hayaendi vizuri, tayari haya matumizi yanaushika mpaka mtaji wenyewe. Kwa sababu kama una matumizi ya 10,000 halafu faida ni 20,000, kama siku moja utateleza kwenye wateja au wewe ukawa na uzuru fulani, tayari haya matumizi yanauchukua mpaka na mtaji. Kwa hiyo kunyanyua mtaji ni jambo ambalo linapaswa kuwa na akili ya kufikiria sana. Kwa hiyo na hili linaweza likasababisha mtaji wako udumae na usitoke hapo ulipo kwa sababu ya matumizi ulionayo. Hiki ni mambo ya kubadilisha mifumo ya matumizi ili kulinganisha na mtaji na faida ulionayo. Wakati mwingine inaweza ikawa ni sababu ya wateja. Wateja wako wakawa tayari wana mzunguko mwingine, kwa sababu unapotaka kuanzisha biashara kuna vitu vitatu, mnisikilize vizuri, ambavyo unatakiwa uvifikirie. Ufikirie vitu vitatu. Kwanza, ufikirie mzunguko wa wateja wako, halafu ufikirie na senta yenyewe uliofungulia biashara, halafu ufikirie na mtaji wenyewe ulioufungua kwenye hiyo senta au mtaa huo, kwa sababu unaweza ukapeleka biashara na yenyewe inasababisha mtaji kudumaa. Unaweza ukapeleka biashara kwenye senta inayopokea mtaji wa milioni hata 2, halafu wewe unapeleka biashara ya milioni 10. Nisikilizeni vizuri ili mnielewe. Senta hii ina uwezo wa kupokea mtaji wa milioni 2, halafu naipelekea mtaji wa milioni 10. Ina maana watu waliopo tu mazingira yale wanaweza wakawa wana uwezo wa kuumiliki mtaji wa milioni 2, sio milioni 10. Wakati wewe umepeleka mtaji wa milioni 10. Lazima hapo mtaji wa milioni 10 lazima utakuwa tayari. Kuna sehemu zingine zitakuwa haziuziki kwa sababu ya mazingira uliopo. Mazingira uliopo hayaruhusu na kile ulichokipeleka. Umepeleka mzigo mzito, wakati senta hii inalalamika ina uwezo wa kupokea mtaji wa milioni 2 na wewe unapeleka mtaji wa milioni 10. Lazima hapo mtaji wako hautazunguka. Pale unapopeleka kuna na system, unaona system ya pale inazungukia kwenye ngano, inazungukia kwenye mafuta, inazungukia kwenye vyakula, inazungukia kwenye mambo mengine. Halafu wewe unapeleka mavitu makubwa makubwa, na yenyewe hiyo ni kufanya mtaji wako udumae na usitoke hapo ulipo. Wakati mwingine, sababu nyingine ni wale wateja. Unafika hapo wateja wakawa na mabadiliko, na mabadiliko haya, kuna watu wengi wanalalamika kwamba biashara yangu haiendi, kumbe ni wale wateja. Wateja hawa huwaga wana mabadiliko, wanaweza wakawa leo hawana hela, wanaweza leo wakawa wamesafiri, wanaweza leo wakawa tayari hawako sawa. Unaona, hii nayo ni ya kuchunguza ili kuona kabisa uendane na mandhari yenyewe. Anaweza kaja na 2,000 alafu anaweza kaja na 1,000, hivyo hivyo. Ni nao wanasababisha watu wengine wanafika sehemu wanajiuliza kwamba ni namna gani wateja sipati, kwa sababu tu ya wateja, mabadiliko ya uchumi. Mabadiliko ya uchumi nayo unatakiwa wewe kama mfanyabiashara uione hiyo hatua ya kwamba leo nimekuwa hivi, kesho nitakuwa hivi. Hayo ndiyo matarajio ya mafanikio. Lakini kuunyanyua huu mtaji kama ninavyosema, lazima uangalie vipengele faida yako uipigie mahesabu, ili faida yako hii ikusogeze mahali pale ambapo unataka wewe ufike. Lakini kama hii faida hujaipigia hesabu na matumizi yako ulionayo, tayari hilo ni janga kubwa. Unaweza ukawa unakula faida mpaka unakula na mtaji kulingana na matumizi ulionayo. Unapoanzisha hii biashara ya biashara fulani tu, unafanya biashara yoyote ile, lazima ufikirie. Usianze tu biashara bila kupiga hesabu, bila kufikiria matumizi ulionayo, ili kwamba wewe ubadilishe kwanza mifumo hii ya matumizi, ili ulinde mtaji wako, uwe na mzunguko mzuri, ubadilike, ufanye kazi ya kweli. Kwa hiyo mnaonitazama, ninazungumza haya kwa sababu kuna watu wengi mitaji yao imeng'ang'ana hapo ilipo, haijawahi kutoka, hajawahi kubadilika, miaka yote hajawahi kutoka, kwa sababu tu ya kuto kufikiria matumizi aliyonayo. Na matumizi haya ndiyo yanaufanya mtaji wa mtu ukae na ung'ang'ane na udumae, kwa sababu ya kuto kuifikiria faida aliyonayo na kuyapangilia matumizi aliyonayo. Kama tunafanya biashara, somo langu hili na maelekezo yangu, kama tunafanya biashara, tunaenda kwenye senta fulani kufungua biashara, tunaenda kwenye kamji fulani kufungua biashara, tuangalie kwanza senta hii inabeba kile ninachotaka kukifanya. Senta hii ina mifumo ya biashara ninayotaka kwenda kuifungua, kwa sababu huwezi kufungua mahali mavitu makubwa, wakati watu waliopo mahali hapo wanakomea kwenye vitu vidogo vidogo, halafu wewe unapeleka duka la vitu vikubwa vikubwa. Hapo lazima utalalamika, mtaji hauendi, wateja sipati. Lakini kuna wengine wanapata wateja kwa sababu wao walienda pale na mifumo ya watu waliopo hapo. Senta haina uwezo wa kubeba kitu kikubwa, wewe unakibebesha mzigo mkubwa. Hilo nalo linafanya mtaji udumae, uone kama huna wateja, kumbe wateja wapo na watu wanafanya biashara. Kwa hiyo hilo nalo linafanya mtaji udumae. Matumizi sio rasmi, matumizi yanayokinzana na faida yako, hilo nalo linafanya mtaji usiende. Fikiria ubadilishe mifumo ya matumizi, ubadilishe mifumo ya matumizi ili kulinda mtaji wako. Nadhani utafanikiwa vizuri sana. Utafanikiwa vizuri sana. Halafu uisome na nyakati. Kuna watu wanalalamika, wateja sipati kipindi hiki, sina wateja, kwa sababu tu ya kutokusoma nyakati yake. Ukiisoma nyakati na majira unapata jambo zuri, kwa sababu utajua kwamba wakati huu watu uchumi wao umeyumba, wakati huu watu watakuwa wana shida hizi mbalimbali. Kwa hiyo unapokuwa unashindwa kuyaelewa haya, lazima malalamiko uwe nayo. Mpendwa mteja unayenisikiliza leo, nazungumzia taarifa ya ulinzi wa namna ya mitaji. Nitaitunzaje sarafu yangu, nimezungumza. Lakini kwa hili jambo, mfanyabiashara unayenisikiliza, fikiria, pambana, ufikirie na matumizi ulionayo. Mimi nimekwambia na ninakuomba ufikirie sana wakati hujaanza hii biashara. Uone mazingira kwanza, upige hesabu ya matumizi ulionayo, upunguze matumizi yanayotakiwa kupunguzwa ili mtaji wako usiunyanyase na usiukandamize. Hili ndiyo jambo lenyewe nawaambia. Somo la tatu tunazungumzia uvumilivu katika kazi. Tunapozungumzia uvumilivu katika kazi, tunazungumzia uvumilivu kiofisini, uvumilivu kazini. Umeajiriwa, unafanya kazi sehemu fulani, wewe ni fundi, unafanya kazi zako binafsi au umeajiriwa sehemu fulani. Uvumilivu katika kazi, kuna mambo mengine yanatufanya watu tusielewe kile tunachokifanya. Ndiyo maana nimekuja kulizungumzia hili somo. Kuna watu wengine wanapoteza kazi zao kwa kutokuwa wavumilivu kazini. Anafika sehemu anashindwa kuivumilia kazi, anashindwa kuvumilia kazi yake aliyoitafuta yeye mwenyewe. Wakati mwingine ni maneno tu ya kiofisi, wakati mwingine ni akili tu ya kufika sehemu anachoka namna ya kufanya kazi. Anafika sehemu anashindwa kabisa kutimiza wajibu wake wa kikazi kwa sababu tu ya kushindwa kuvumilia. Kwa sababu mnapokutana kazini watu wengi, lazima kuna maneno mengi. Kama wewe mtafutaji unayehitaji kuwa na kazi, lazima uyachunge hayo maneno na usiyafuatilie ili upate kutimiza malengo yako kupitia kazi unayoifanya. Kuna watu wengine wameshapoteza kazi zao kwa kugombana na bosi au wafanyakazi kwa wafanyakazi, wanagombana na mfanyakazi mwenzie au wanagombana na bosi kabisa, kwa sababu ya kushindwa kuelewa kile anachokifanya. Lazima utaiacha kazi au lazima utaifanya kazi yako pasipo ufanisi mzuri. Uvumilivu katika kazi ni jambo ambalo linahitajika kwa kila binadamu. Wewe kwanza unayeenda kushika kazi au unayeenda kutafuta kazi au unayefanya kazi, lazima utambue wajibu wako. Utambue wajibu wako wa kwamba mimi ni mfanyakazi. Unapotambua kwamba mimi ni mfanyakazi, lazima nitatumwa, lazima nitafanya. Ukilitambua hilo, tayari Huwezi kutetereka kwenye kazi ulionayo, kwa sababu wewe hujaenda kwa ajili ya maneno, wewe ulienda kwa ajili ya kufanya kazi. Lazima yote utakayokumbana nayo hapo kazini, wewe kazi yako ni kudiri kufanya kazi. Lakini inatokea baadhi ya watu wanaacha kazi zao kwa ajili ya hasira ya kugombana na mfanyakazi mwenzie, kwa ajili ya hasira ya kugombana na bosi. Kama bosi umegombana naye hajakufukuza, ya nini kutoka kazini? Kwa sababu mkikaa watu watano, wawili, watu 10, lazima makwazo yapo, lazima makwazo yatapatikana. Lakini mnaposhindwa kuyavumilia hayo makwazo, lazima hilo ni tatizo kwa wewe uliyeenda kutafuta kazi halafu kaiacha kazi kwa maneno madogo madogo. Kwa hiyo hili na lenyewe linapaswa kuzingatiwa na kulichunguza vizuri. Kama wewe uliihangaikia kazi miaka 5 au uliihangaikia kazi wiki 2, hujapata kazi na unaomba upate kazi, lakini unafika kazini tayari unakumbana na makwazo, majaribu hayo tunasema majaribu, unashindwa kuyahimili majaribu au kuyatafutia njia ya kuyaweka pembeni ili uyaondoe kwenye mifumo yako ya kazi. Unajua tu kwamba mimi nifanye kazi niachane na haya, unashindwa kabisa hilo kulifikiria. Unaamua tu kwamba mimi bosi amenichanganya niache kazi, mimi bosi au mfanyakazi mwenzangu amenichanganya niache kazi. Tayari hapo unakuwa kabisa wewe umejiweka kwenye hali ya kutokuelewa zaidi, kwa sababu kazi hii lazima kutakuwa na watu na watu lazima wataongea. Huna haki ya kuwazuia watu, kwa sababu watu kawaida yao wakuongee. Hata kama utawazuia mdomoni, basi moyoni tu watakuongea. Hata kama utawazuia mdomoni, basi ujue moyoni watakuongea, kwa sababu ni kawaida yao kuongea wanadamu. Lazima uwe ni mtu ambaye unashughulika na kazi iliyokupeleka, usishughulike na maneno yaliyopo. Jaribu kutengeneza mazingira ya kuachana na maneno ili wewe udili na kazi. Hili ndio somo ninalolizungumzia, uvumilivu katika kazi. Vumilia kwenye kazi yako hiyo, hata kama unakumbana na makwazo yakoje, ili umalize na kutimiza malengo yako. Hiyo ndiyo kazi yenyewe. Kwa hiyo unaposhindwa tu kuvumilia, tayari unapoteza kazi kwa maneno yasiyo na misingi, kwa maneno sio ya lazima. Unapoteza kazi yako na kazi yako naiacha. Ulishaisotea miaka mingi, umeshaitafuta muda mrefu, unaipata kazi halafu unapigwa jaribu kidogo, unaachana na kazi yako hiyo, unarudi tena kwenye mifumo uliokuwepo, uliokuwa nayo wakati wa nyuma. Kwa hiyo mimi ninachozungumza hapa, ninakupa direkti ya namna ya uvumilivu ili uwe mvumilivu katika kazi. Kama bosi hajakufukuza, haina haja ya kuacha kazi. Kama mfanyakazi mwenzio mmegombana, haina haja ya kuacha kazi, kwa sababu wewe hapo ulienda na malengo yako, naye aliyekuja hapo alikuja na malengo yake. Lazima unatakiwa kusimamia malengo yako na kuwa mvumilivu katika kazi. Maneno yapo, maneno yapo, Lakini kama maneno yapo, usishikilie hayo maneno. Kama mkigombana, mkasuluhishiwa, mkawekwa sawa, basi endeleeni na kazi. Kwa hiyo ili utimize malengo yako kwenye maisha yako, maneno yapo, hata kama uko hotelini, hata kama uko sehemu fulani, hata kama uko ofisini, maneno yapo. Lazima uzingatie malengo yaliyokupeleka hapo, ili utimize malengo yako. Haya ndiyo maneno ninawaambia. Tujifunze kuwa wavumilivu katika kazi, tuachane na maneno mengi kazini. Maana ukiwa na maneno, ukiwa unachukua maneno unayakalia kwenye moyo wako, tayari hutafanya kazi vizuri. Hili ndiyo somo la tatu. Hili ndiyo somo la tatu, uvumilivu katika kazi. Somo la nne linaenda kutufundisha habari nyingi sana. Somo hili linazungumza hivi: Umbea wa kweli na umbea wa uongo. Umbea wa kweli na umbea wa uongo. Kila mmoja tunajua umbea ni maneno yanayozungumzwa na mtu au na watu kwa namna ya kuchambana au kuwaongea watu fulani. Huu umbea kama hatujagundua vizuri, leo nakuja kufafanua hasara ya umbea. Hasara zake nitafafanua vizuri kwamba unapokuwa mbea, unapokuwa unapenda kuwatembelea watu, kuwasingizia watu maneno, kuwaongea vibaya watu, ndio maana nimekuja kufafanua hili jambo, kwa sababu maneno ya umbea yanaumiza sana watu. Tutaanza na umbea wa kweli. Tunapozungumzia umbea wa kweli, tunazungumza mtu ambaye anapata taarifa sehemu fulani ni ya kweli, anapewa taarifa ya kweli, halafu anapopewa taarifa tayari yeye akawa tayari miongoni mwa kuisambaza hiyo taarifa, anaisambaza kabisa hiyo taarifa, wakati mwingine anaiongezea na chumvi, fulani yuko hivi, fulani yuko hivi. Ulimi unaweza ukatengeneza amani, ulimi unaweza ukatengeneza ukakukosesha amani. Ulimi unaweza ukatengeneza amani, lakini ulimi huu unaweza ukaondoa amani. Kama wewe utajulikana ni mbea, ukifika kwa watu, ukijulikana, ukifika kwa watu au walikuwa wanaongea siri zao, ukifika wewe watu hao wananyamaza. Wakinyamaza hawa watu, sio kwamba wamenyamaza mada yao imefika mwisho, wamekuona tu wewe kwa sababu wewe ni mbea, wakanyamaza ili utoke kwanza, halafu waendelee na mada yao. Sasa kama wewe muongeaji wa maneno ya watu bila kuweka namna ya kujitunza mdomo wako, unakuwa unaongea watu tu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona, wakifikia watu kwenye level ya kuwa wananyamaza, ukifika hapo tayari wewe umeshakuwa ni mbea wa kupitiliza. Huwezi kuvuna mambo mengi, kwa sababu kama watanyamaza, ina maana tayari kwanza umewakera kwenye mioyo yao, umewakera kwenye mioyo yao, wanahitaji uondoke ili waendelee na mada yao. Kwa sababu tu ya wewe ni mbea, utulii, ukisikia jambo unalitembeza, unakuwa nalo mitaani, basi wananyamaza kimya, unajipunguzia mambo mengi, halafu pia unajitengenezea laana kubwa sana, kwa sababu ulimi unatengeneza mambo mengi, ulimi unatengeneza mambo mazuri, ulimi unatengeneza mambo mabaya, kwa sababu tu ya kushindwa kujicontrol kwenye mdomo wako. Huu ni umbea wa kweli, mtu anayetembeza maneno ya kweli. Jambo limetokea, ila yeye akawa tayari analizungukia kwa watu. Huo ni umbea wa kweli. Kinachotakiwa, ukisikia wewe kama binadamu jambo, una busara, una hekima zako, ukilisikia nyamaza, kwa sababu hata kama wale unaowaambia yawezekana nao wameshalisikia, nyamaza tu, kwa sababu halikuhusu. Nyamaza kabisa. Ndio kanuni hiyo ya umbea huu tunaozungumzia, umbea wa kweli. Tunaenda kwenye umbea wa uongo. Ni jambo ambalo ninaweza nikasema ni baya sana kati ya mambo yote. Mtu mwenye umbea wa uongo anatengeneza mambo, yaani yeye anafua mambo, anatengeneza jambo lenye karibu na ukweli, halafu analiunda, anatengeneza jambo kuwa la kweli. Ni umbea wa uongo. Mtu anaendelea kuzungumza mambo au anafika sehemu watu wamekaa, anaanza kuongea mambo ya uongo, kumpaka matope binadamu mwenzie mambo ya uongo. Anakusanya kusanya maneno, anatengeneza maneno, anaanza kumsema mwenzie. Hii ni laana kubwa sana sana tu, inaweza ikakuletea matatizo baadaye, kwa sababu hata kwa Mungu unapokuwa unatengeneza uongo, unatengeneza mambo mabaya sana.
Unajitengenezea laana, mikosi, dhambi, unajitengenezea kwa sababu unapomuundia binadamu mwenzio maneno ya uongo ambayo hayapo au hajayasema au hajayafanya, ila wewe kwa sababu tu ni mwepesi au ni mjuzi wa kutengeneza mambo, kufua mambo, kutengeneza maneno ya uongo, unaamua kumchafua mtu huyu, unaamua kumchafua. Kuna baadhi ya watu wanaongea maneno ya ajabu sana ya uongo, wanatengeneza maneno ya uongo. Wengine wanatengeneza kwenye mitandao maneno ya uongo. Faida yake ni dhambi. Unatafuta dhambi kubwa unapokuwa unamtengenezea mwenzio kwenye mitandao, kwenye mitaa, unatengeneza maneno ya uongo. Huu ni umbea hatari sana, ni dhambi kubwa unajitafutia. Heri kuwa na mambo yako ya misingi. Hata Mungu alisema uongo ni mbaya, uongo ni mbaya, uongo ni dhambi, kwa sababu unafika sehemu, jamani huyu alikuwa hivi, jamani huyu ni hivi, unaona kwenye mitandao. Hili ni jambo baya sana. Tufike sehemu tumkumbuke Mwenyezi Mungu kwamba haya aliyoyakataza siku moja tutakuja tuyajibu. Labda wengine wajasiri kabisa, kuna wengine wajasiri, viongozi anamchafua, wengine wajasiri kabisa, sijui wamekulia hekima ya namna gani, sijui walilelewa nchi gani, sijui walilelewa wapi. Mwingine kabisa viongozi wanachafua hata viongozi, watu wanaowalea, viongozi wanaowahudumia, halafu wanaingia kuwachafua. Hili ni jambo baya sana, ni umbea wa hatari huu, ni umbea wa dhambi na laana kubwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuongee maneno yenye misingi, tusiwe watu wa kuchafuana, tusiwe watu wa fulani, huyu unajua huyu ni mwizi, unajua huyu ni nani, huyu unajua huyu ni maneno yasiyokuwa na misingi. Tujipange kuwa na maneno ya kweli. Tutapendeza mbele za Mungu, tutapendeza sana, tutapendeza. Tujenge upendo, sio kurushiana maneno. Tujenge upendo na umoja na mshikamano, ili tutengeneze mazingira ya kuwa na upendo zaidi, kwa sababu hata Mungu anasema tengenezeni upendo kwanza. Upendo ndio jambo la msingi, na upendo ukikoswa upendo, ukikoswa upendo ni jambo baya sana kwenye maisha yako. Kuna mwingine anakuwa tu na wivu wa maisha. Hayo nayo ni maneno. Unajua huyu yuko sehemu fulani, unajua huyu yuko Freemason huyu, maneno ya uongo. Unaona? Haya ndiyo maneno mabaya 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 sana. Unaelewa huyu? Huyu ana mambo yake sio mazuri. Yuko Freemason huyu, yuko Freemason huyu. Unaona? Anasema maneno yasiyoeleweka, hana ushahidi nayo, lakini tu anakuwa na ujasiri wa kumpaka matope binadamu mwenzie. Mungu hapendi hili. Kama wewe ulishawahi kuona hivyo, mwache Mungu atakuja afafanue mwenyewe. Sio wewe kazi yako kufafanua. Sio wewe kazi yako kufafanua haya maneno unayoyasema. Mwache Mwenyezi Mungu, siku ya mwisho atakuja amue yeye, sio wewe. Lakini unapoanza maneno ya uongo kumpaka mwenzio, kumfanyia maneno ya kumuumbia, kumtengenezea maneno, sio vizuri, sio vizuri. Kumbuka wewe siku moja haya maneno utakuja uyajibu mbele za Mungu. Tuwe na maneno tulio na uhakika nayo, tujenge umoja, tujenge upendo, tushirikiane kwa kila jambo ili tutengeneze mambo mazuri. Sisi sote tulizaliwa nyumba moja. Sisi sote ni watoto wa Mungu na tunaishi kwa Mungu na tunaishi ndani ya Mungu wote. Hakuna mwenye thamani kuliko mwingine, wote tuna uthamani. Lakini unapofika sehemu unachafua mwenzio, unaongea maneno mabaya, wakati mwingine kwenye mtandao unasambaza maneno mabaya, sio vizuri. Tufike sehemu tuwe na hofu ya Mungu, tumuogope Mungu, tujue Mungu alitukataza nini ili tutende mambo mazuri sana. Haya ndiyo maneno yangu wapendwa kwa siku ya leo. Myashikilie sana. Nimeongea nitaulindaje mtaji wangu ili ukue haraka. Niliongea maneno mengi, sarafu yangu nitailindaje ili isimame vizuri.
Nikaongea uvumilivu katika kazi. Pia nimeongea umbea wa kweli na umbea wa uongo. Haya maneno tukiyashika vizuri yanaweza yakatusaidia kuishi vizuri, kukaa na watu vizuri, kufanya kazi zetu vizuri. Tuwe na upendo wa kweli, tusiwe na upendo ambao unafika sehemu unamchamba mwenzio, unafika sehemu unamwongea mwenzio. Sio vizuri, sio vizuri. Tukae na amani kwenye mipango yetu. Tukae na amani, tushirikiane. Na wale wanaochafua viongozi, kiongozi wako unamchafua, una maana gani? Unamchafua kiongozi wako, una maana gani? Lakini hata wewe ukipewa hiyo kazi huiwezi. Lakini unafika sehemu unaanza kumdharau mwenzio, unaanza kumchafua viongozi, lakini ukipewa hiyo kazi ya uongozi huwezi kuifanya. Lakini tuwe na amani, tuwapende viongozi wetu, tujipende sisi wenyewe. Ndio kanuni yangu hiyo. Mimi huwaga natoa haya masomo, simumunyi maneno, lazima niongee ukweli uliopo. Jamani, hata wewe ukianza kuchafuliwa inakera. Hata wewe binafsi ukianza kuchafuliwa inakera sana. Tuwapende viongozi, tujipende sisi wenyewe, tuwapende majirani, tupende, tuwe na umoja na ushirikiano. Hii mwaka 2000, huu mwaka 2025 uwe ni mwaka wa mafanikio. Nawaombea sana ndugu zangu, tuliofika salama, tupambane na maisha, tuwaunge mkono viongozi, tufanye kazi ya kweli, tuache ujanja ujanja. Mungu ametufikisha hapa, sio kazi rahisi kuufikia huu mwaka 2025. Unapogeuka nyuma, unaangalia mstari mliokuwa mmepangana, kuna baadhi wengine wametoweka, kuna baadhi wengine wako sehemu sio nzuri, wako hospitali. Lakini wewe kama umefika salama, basi tushikamane, tuwe na umoja, tufanye maendeleo. Na wale walioko hospitali, Mungu akawasaidie na Mungu akawashike mkono akawaponye, ili nao tuje tujumulike, tuwe pamoja nao, tufanye kazi kwa pamoja. Naomba sana, ombi langu ni hili, tuache kuchafuana, tuache umbea, tuache maneno mabaya, tushikamane kwa ajili ya kufanya kazi, tushikamane kwa ajili ya ujenzi tu wa kawaida kwenye familia, kwenye nchi yako, ili tuwe na umoja na upendo. Tusitokee kuwa na mafaragano, makwazo. Hapana. Mimi ninachoomba na Mwenyezi Mungu anisikie kwamba atuweke salama, atuumbie mioyo safi, atufanye tuwe na umoja, atufanye tuwe na upendo, tushikamane katika safari hii ya maisha, tushikamane kwa pamoja. Ni hili somo langu. Ukitaka kunipata vizuri kwenye channel yangu hiyo, unaandika Dotto TV. Dotto TV unayapata mengi, na wiki inayokuja nitakuwa na somo la kinachosababisha dhambi ni nini. Somo la wiki inayokuja nitakuwa na somo kinachosababisha dhambi ni nini, kwa sababu ni matukio makubwa haya nimeamua kuyazungumzia ili tujifunze habari ya kuishinda dhambi. Haya ndiyo maneno yangu. Wiki inayokuja tutakuwa na somo hilo. Asanteni sana mnaonisikiliza, mtakaonitazama. Tujenge umoja, tuendelee kupambana kwa ajili ya kuelimishana. Asante sana.